Ishtiratu isma'i nafsi inda alqiraati, sharti la kuisikiliza nafsi wakati wa kusoma. Kuna baadhi ya watu huwa wakisoma anahitaji ile sauti yake iinuke kidogo ili afanye nini? Asikie kile anachokisoma. Hata kama ni katika swala ya siri, yeye huwa akiswali peke yake lazima masikio yake yasikie kile anachokisoma, na ni swala ya nini hiyo? Ya siri. La yushtaratu, wala sio sharti, ayusmia nafsahu, yani kuisikilizisha nafsi yake. Sio sharti kuisikilizisha nafsi yake. Wa huwa madhhabu al-Malikiyya, haya ni madhhabu ya Imami Malik. Wa qaulun lilhanafiyya, na kauli kwa upande wa Abi Hanifa. Wa wajhun inda alhanabila, pia ni muongozo kwa Ahmad bin Hanbal. Wa huwa qawlu ath-Thawri, pia ni kauli ya ath-Thawri. Ikhtarahu Ibn Taymiyyah, ameichagua kauli hiyo mwanachuoni Ibn Taymiyyah. Wa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, pia ameichagua kauli hiyo. Wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 17. Wa fi Minahil Jalili, kitabu nambari 1 ukurasa 246. Wa fi Badai'i Sanai, kitabu nambari 1 ukurasa 162. Wa fi Al-Insaf lil-Mardawi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 34. Wa fi Sharh al-Mumti' li Ibn Uthaymin, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 21. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min al-athar, kwanza ni kutokamana na athari. Athari, napenda kurudia, ni maneno ya masahaba au vitendo vya masahaba ambapo Mtume aliyakubali yale maneno na akavikubali vile vitendo. Hii ndio inaitwa nini? Athari. Qala Ibn Mas'ud, amesema mwanachuoni Ibn Mas'ud, sahaba mkubwa huyu, sio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asma'a udhunaihi, yule ambaye atayasikilizisha masikio yake wakati wa kuswali anaposoma, falam yukhafit, huyu hajaficha. Halo, mwanielewa? Ikiwa wewe swala ya siri mpaka alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka, yani mpaka masikio yako unayasikilizisha, huyu hajaficha, bado anafanya nini? Anadhihirisha tu. Na hawa watu wapo ama hawapo? Yani mtu unasimama naye shekhe, anasoma Suratul Fatiha yote, wewe waisikia shekhe, mpaka wewe mwenyewe binafsi anafanya nini? Anakuchanganya shekhe. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sasa inakuwa mtihani shekhe. Sasa Ibn Mas'ud anasema huyo ambaye atayasikilizisha masikio yake wakati anasoma, falam yukhafit, hajaficha chochote huyo, hajafanya siri yoyote. Nenda kwenye kitabu Majma'u Zawaidi wa Manba'u Alfawaidi lilhaitami, kitabu nambari 2 ukurasa 270. Wajhu dalalati, tukomee hapa, muongozo wa dalili. Anna al-athara yadullu ala anna isma'a al-udhunaini jahrun. Tuelewana vizuri? Hakika ya hii athar ambayo tumeiangalia inatupa muongozo na dalili kwamba unapoyasikilizisha yale masikio mawili wakati unasoma, jaharu, huku ni sawasawa na kudhihirisha tu, ni sawasawa na pale unaposoma sala ya nini, ya jaharia. Fayakunu sirru dunahu, lakini itakuwa siri kinyume na hapo. Ikiwa itakuwa huyasikilizishi masikio yako, hapo itakuwa umesoma kwa siri. Tumeelewana mpaka hapo ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 18.